Ya, na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo masomo yetu yanayohusiana na afya, na hapa nina vitu viwili. Hapa nina Curcuma longa kwa maana ya manjano ama wengine wanaita binzari, lakini pia nina beetroot ama red beet. Ya, hivi vitu vina uwezo wa kukutibu na kukusaidia tena kwa kiasi kikubwa. Sasa hapa nataka nikuelekeze tiba yake. Curcuma longa ukichukua ukimenya vizuri, alafu ukachukua na beetroot ukavikatakata vizuri kabisa, alafu ukaviloweka. Unaona? Unaweza ukaloweka ndani ya masaa 3, alafu ukaanza kunywa kidogo kidogo, unaongeza na asali. Hii inaenda kusaidia mafua na kifua sugu katika mwili wako, yani ile sugu katika mwili wako ya, na itakufanya ujisikie vizuri sana ya, na ndio maana hivi vitu vimekuwa vikitumika sana. Curcuma longa hii unaweza hata kula mbichi, wala haina shida. Lakini kama una shida kwenye system ya ngozi kwa nje, unaweza uka-apply topically. Huu mchanganyiko ukisaga vizuri, alafu ukapaka kama mask fulani, ukaacha ikakaa kama dakika 15, alafu ukanawa, itakusaidia sana kutoa chunusi chunusi na kufanya ngozi kuwa very smooth. Itakusaidia sana. Kwa wewe ambao unataka kuimarisha kinga zako za mwili zikae vizuri, Curcuma longa ni kiboko, ni nzuri sana katika eneo hilo na inafanya vizuri sana. Kwa hivyo unaweza ukatengeneza chai yake ukachanganya na beetroot na ukakaa vizuri. Kwa wewe ambao unataka kusafisha damu, damu ni chafu, aidha una mambo ya blood fat of course, ama una cholesterol plugs kwenye, yani una chembe, una lehemu kwenye mishipa inayopeleka damu kwenye moyo, yani kwenye coronary artery ama artery, mishipa ya artery, basi chukua huu mchanganyiko, saga vizuri, pata juisi yake. Unaweza ukaweka asali kidogo, tumia glasi moja kutwa mara mbili mpaka pale utakapokaa vizuri. Lakini kitu kingine ni kwenye mfumo wa tumbo. Huu mchanganyiko ni nzuri sana, inasaidia sana mfumo mmeng'enyo wa chakula na utakaa vizuri. Hapa ni beetroot au red beet pamoja na Curcuma longa. Kuna Curcuma longa, kuna Curcuma domestica, hizo ni species. Kwa hivyo ama manjano, binzari, wengi wanaita hivyo. Ukiangalia ni inafanana na tangawizi. Ya, lakini tiba nyingine ambayo inafanya vizuri kwenye hii ni kwenye system ya brain. Kwa mfano ukivitumia vizuri itasaidia sana kuchaji ubongo, hasa manjano inafanya vizuri sana kwenye eneo hilo sana. Na pia ni anti-cancer. Huu mchanganyiko ni anti-cancer, inapambana na saratani. Kwa hivyo ukizoea kutumia juisi yake mara kwa mara itakusaidia sana. Ya, mimi niishie hapo kwa siku ya leo.